SITARA. Katika kijiji ambacho kilifahamika kwa jina la NDEMANGO, ambacho kilikuwa chini ya utawala wa mfalme Mseta pamoja na malkia wake akiitwa Jumu. Kwa pamoja walikuwa wakikiendeleza kijiji hicho, kwani inasemekana tokea enzi za enzi hakuna ukoo au familia nyingine ambayo imewahi kutawala kijiji hicho zaidi ya ukoo huo wa mzee Mseta. Alikuwa anatawala kiongozi, kama atakufa au kustaafu anamuachia mtoto wake au mtu mwingine yoyote ambaye ni wa familia yao, lakini si mtu Baki daima hawakuwahi kuachia utawala huo. Katika familia ya Bwana Ndui pamoja na mkewe Nusura walikuwa ni miongoni mwa wananchi waishio katika kijiji hicho. Familia hiyo ilikuwa na watoto wao watatu, wawili wa kiume ambao waliitwa Shauri na Hamidu, lakini pia walikuwa na mtoto mdogo wa mwaka mmoja wa kike ambaye aliitwa SITARA. Familia hiyo japo walikuwa na mishemishe ndogo za kuwaingizia kipato, lakini zaidi kilimo kilichokuwa nafasi kubwa sana katika kipato cha familia hiyo. Katika kijiji hicho palitawala unyanyasaji, uonevu, udhalilishaji na kila aina matendo maovu kupitia mfalme Mseta. Iliwalazimu wanakijiji wote kulima kwa juhudi na mazao wanayoyapata nusu yanapelekwa kwa mfalme na mengine ndo wanabaki nayo wao. Hivyo mfalme na familia yake kiujumla wao hawakushughulikia na hawakushughulika na kazi ya aina yoyote. Wapo wananchi ambao walichukizwa na sana na tabia hiyo, lakini hapo kuwa na jinsi iliwalazimu kufuata kanuni na sheria za mfalme huyo. Upande wa Malkia Jumu, alikuwa ni mwanamama mwenye malengo sana, kutokana na kuwa na mke wa mfalme, yeye ndo alijiona mrembo kuliko wengine. Kila safari anayoenda alikuwa akisindikizwa na vijakazi sita, kati yao watatu wanawake na watatu wanaume kwa ajili ya usalama wake. Malkia Jumu alikuwa akiwapelekesha sana wanawake wenzake katika kijiji hiko. Mfalme na malkia wao walibahatika kupata watoto wawili, kati yao mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Mkubwa ambaye ni wa kike aliitwa Njamu na wa kiume ambaye ni mdogo aliitwa Ajuni. Siku moja majira ya jioni, Malkia Jumu akiwa katika matembezi yake pamoja na watoto wake, akiwaonesha maeneo mbalimbali ya kijiji hicho, Pia nyuma yao kama kawaida alikuwa na vijakazi wake. Sasa mbele ambapo Malkia alikuwa anaelekea alikuwa mwanamama Nusura akiwa amebeba ndoo ya maji kichwani na mgongoni amembeba mtoto wake aitwaye Stara. Ni kwamba alikuwa anatoka kisimani kuchota maji, lakini alipomwona Malkia mbele yake ilimbidi asogee pembeni ili kumpa nafasi Malkia kupita njia hiyo, kisha na yeye ndipo aendelee na safari yake. Na kweli Malkia huyo mwenye maringo na nyodo zilizozidi alipita, na alipowasalimia na Nusura hakutaka kuitikia kutokana na malengo aliyokuwa nayo, lakini Nusura akaona isiwe kesi. Baada ya msafara Malkia kupita, naye akaendelea na safari zake kurudi nyumbani kwake. Malkia alipofika mbele, mara mtoto wake Ajuni, bahati mbaya alijikwaa katika kisiki kilichokuwa mbele yake na kuanguka, na kwa bahati mbaya hapo alipoangukia palikuwa na gogo, hivyo aliumia maeneo ya kichwani. Malkia alistuka sana na kupiga kelele. Haraka vijakazi vyake wakasogea ili kumtazama mtoto ambaye alikuwa akimiminikwa na damu nyingi. Malkia aliogopa sana na kuangusha kilio kisicho cha kawaida. Safari ya matembezi ikaishia hapo, ikabidi warudi nyumbani ili kutafuta matibabu ya mtoto. Walifika nyumbani ambapo palikuwa na mganga wa mfalme anaishi hapo. Haraka alimpokea mtoto na kumkagua, kisha akasema, huyu mtoto ametazamwa na jicho baya huko mlipotembea. Hamjakutana na mtu? Wote walishtuka na kwa haraka walimfikiria Nusura, kwani ndiyo walikutana naye pale aliposogea pembeni kuwapisha njia. Ndio tulikutana na mwanamama mmoja, ina maana ndiye yeye alimtazama vibaya mwanangu? Aliuliza Malkia huku akiwa na wasiwasi ukimjaa. Mfalme alikasirika sana, akaamuru vijakazi wale ambao ndo walikuwa wamefika na Malkia wakamtafute mwanamama huyo popote alipo na wamlete hapo mara moja. Haraka vijana waliondoka, vijana watatu wa kiume. Basi mfalme alianza kumpatia matibabu mtoto huyo aliyedai kuwa katizamwa na jicho baya. Huu ni mwanzo wa simulizi yetu. Safari inakwenda kwa jina la Stara. Ni simulizi ya aina yake kutoka kwa msimuliaji wako. Basi mfalme pamoja na mganga walianza kumpatia matibabu mtoto huyo aliyedaiwa kuwa katazamwa na kijicho. Vijakazi walifika pamoja na Vijakazi walifika moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Nusura akiwa na mumewe Bwana Ndio, wakiwa na watoto wao wawili. Walifurahi kwa furaha sana, lakini mtoto wao Hamidu alipotazama kwa mbele aliwaona vijakazi wanatokea katika nyumba ya kifalme wakija nyumbani kwao. Akawataarifu wazazi wake, mama na baba, angalieni, bila shaka wale wanakuja hapa nyumbani.